Niko na rafiki yangu Hamid Kombo, lakini naomba nizungumze baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kutokea nchini kwetu hapa Tanzania. Na bahati nzuri mimi nilikuwa kinara, nimekaa zaidi ya miaka kama mitatu hivi tokea uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nikiwa naendelea kusema kwenye magroups, kwenye mitandao ya kijamii wakiendelea kunidharau, lakini mwisho wa siku wa Tanzania wamenifuata inbox, wamenipongeza sana.
Wameanza kuelewa.
Leo nimefuatwa kwenye magroups, ukienda ile magroups makubwa ya WhatsApp, ukienda Facebook, ukienda Instagram, watu wananifuata wananiambia, lakini Yona ulisema, sisi tulikuwa tunakudharau, Yona ulisema, Yona ulisema.
Ndio.
Nikasema hamtajua kila kitu duniani humu. Ndugu zangu wa Tanzania, leo nawaambieni, tumesikia hapa mambo ya utekaji, mambo ya uuaji, si mambo ya wasiojulikana.
Sahihi. Sahihi.
Lakini mimi nikawa nawaambia watekaji ni hao hao, watu wasiojulikana ni hao hao Chadema, watu wanaoteka ni hao hao Chadema, watu wananibishia, wananiona Yona muongo.
Chadema. Chadema.
Sasa niwaambieni, lakini kama sikosei, kuna kipindi huko nyuma nilisema yoyote akigombana na Mbowe haina shida kabisa, hautasikia kitu chochote kinachotokea mule Chadema. Lakini nikasema siku ikitokea dunia hii ikageuka, miamba miwili ikaanza kutofautiana, tutakuja kugundua nani mtekaji, nani watu wasiojulikana.
Ikaanza kutofautiana. Ni sahihi kabisa.
Na leo Watanzania mnashuhudia, kwanza nchi yetu iko kimya baada ya hii miamba miwili yote kugombana na kwenda kuchukua fomu, hautasikia sehemu yoyote kuna utekaji, hutasikia sehemu yoyote kuna watu wasiojulikana, hutasikia kitu chochote kwa sababu watekaji ni wao.
Kugombana, hatusikii utekaji.
Labda nikwambie mimi ninachojua, kwa sababu mimi nimekaa huko miaka 14. Bahati nzuri, ngoja niwaambie, mimi nimekuwa mjumbe wa Baraza Kuu Chadema, yaani nimekuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya Temeke hapa Dar es Salaam,
Chadema. Sio Bavicha, wilaya
wilaya, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa Baraza Kuu.
Chadema.
CCM wanaita wajumbe wa halmashauri kuu. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu Chadema.
Sehemu ni wako 24, kitu kama hicho. Chadema mlikuwa ngapi? Kitu kama hicho.
24, wale wako kama 200 na kitu CCM, ni wajumbe wa halmashauri kuu.
Okay, CCM. Awaneki ndo wachache.
Usizungumzie NEC nayo, ngoja nikwambie, CC wewe unazungumzia kamati kuu.
Okay. Ile ni kamati kuu.
Kamati kuu.
Ndio wako 24.
Maana vikao vya chama, ngoja nikwambie, CCM kuna kikao kikubwa kabisa kinaitwa kamati kuu.
Okay.
Alafu kikao kinachofuata kinaitwa halmashauri kuu.
Okay.
Alafu kinachofuata mkutano mkuu. Achana hizi sekretarieti za makatibu. Hizo ni maandalizi ya hivi vikao vitatu hivi.
Vikubwa hivi.
Kikao kinachokaa kila siku ya Mungu ni CC, kamati kuu, ile ya vigogo.
Wenyewe topu kule juu ambapo vijana kina kawaida wapo kule.
Top juu. Wapo kule.
Asante.
Alafu inayofuata ni halmashauri. Sasa huku upande wa Chadema manake unatoka CC kamati kuu. Hiyo hiyo unayosema. Alafu yenyewe haitwi halmashauri kuu, inaitwa baraza kuu.
Okay. Wewe ulikuwa kwenye baraza?
Mimi nilikuwa baraza kuu ambaye ni mjumbe wa ni mneki.
Okay.
Si tunaita mneki, CCM wanaita mneki.
Okay. Sehemu sasa hivi wanaita mneki.
Mneki, yule mneki kule wanaita baraza kuu, baraza kuu.
Ila kule mbaraza. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimefika kikao kikubwa cha mjumbe wa baraza kuu taifa. Maana yake mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Maana yake mimi nikwambie ndugu yangu Kombo, kule ndani ilianzishwa mkakati kutoka ofisi ya mwenyekiti wa taifa Freeman Aikaeli Mbowe, akiwa na kitu kinaitwa Red Brigade.
Freeman Mbowe, eh? Nakumbuka ulizungumzia kipindi cha nyuma.
Ile ndio kazi yake kubwa, ilikuwa ni kuteka watu maarufu. Kwa mfano, wewe sasa hivi si maarufu Kombo, wewe unatekwa. Ukishatekwa unaonekana ni serikali ndio imemteka Kombo.
Okay.
Yaani kuna watu ambao let's say wanaizungumza vyema serikali na wanaizungumza vibaya serikali, si maarufu wote hao. Kwa hiyo yote kati ya hao, wale jamaa wamejipanga kumteka.
Wote maarufu.
Wakishamteka wanamtoa macho, wanamtoa kucha, Wakishamaliza kumteka, kesho asubuhi magazeti yanaandika si serikali imemteka huyo mtu. Lengo lao kubwa ni kwamba kuisabotage serikali baada ya uchaguzi mwaka 2010 kufanya vizuri sana.
Kuisabotage. Wewe kambi siria kamba si unaijua
Kwa hiyo wanataka kuisabotage serikali, kupunguza wapiga kura. Sasa mule ndani kulikuwa na makundi mawili, mmoja ni muasisi wa utekaji na watu wasiojulikana, alafu mwingine yeye akaanzisha kundi lake umo umo ndani, umo umo ndani akaanzisha kundi kwa ajili ya mitandao ya kijamii, hata kama watu hawajatekwa, Hata kama hakuna tukio lolote la kuteka, wenyewe wanaandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba ametekwa.
Humu ndani humo?
Yaani maana yake kuna yani ana uwezo wa kuchukua kiroba akaweka mchanga, alafu akikitengeneza vizuri kama kichwa, akakitupa baharini, ni mchanga ule ndani, alafu akafunga kama kichwa, alafu akasema maiti zinatapakaa baharini, serikali imetupa maiti baharini.
Na anaanza kujaza
Sio mtu yule, ni mchanga.
Hivi serikali mimi nashangaa
Ngoja. Hawa watu wawili leo, hawa watu wawili, mmoja ambaye alikuwa na kundi la utekaji, mwingine kundi la mitandao la kuandika uongo, utekaji, Tundu Antiphas Lissu, leo wanagombana watu wawili. Si umeelewa? Yaani kuna mmoja ambaye kazi yake ni kuteka, ana kundi la kuteka, kuisingizia serikali. Alafu kuna mmoja yeye kundi lake liko Twitter, liko Instagram, liko YouTube, liko Facebook, liko mitandao yote.
Yaani ndio mkakati wao ambao walikuwa wameupanga wao yani.
Kwamba huyu asukume, apush kundi ambalo lenyewe litakuwa front, lina uwezo wa kukamatwa, ila halitakamatwa tu kwa sababu mwanasheria mkuu wa chama ndiye analiongoza hilo kundi. Yaani kabla ya Lissu kuwa makamu mwenyekiti alikuwa mwanasheria mkuu wa chama.
Alikuwa mwanasheria yani sahihi.
Sasa maana yake nini? Yeye alikuwa anaongoza kundi kwa ajili ya kuandika mitandao. Kwa hiyo anaandika fulani, unamuona kabisa ameandika fulani fulani. Anaandika serikali imeteka, sijui mtu fulani. Lakini hajateka. Yaani wanaweza kutengeneza hata tukio la zamani la nini sijui nani nani, kulipublish ili serikali ipunguze tu makali.
Wakaanza kulipublish.
Ili mkimkamata yule kumweka ndani, Tundu Antiphas Lissu anasema. Sasa leo nafurahi napoona hii miamba miwili.
Imegombana.
Hii miamba miwili, mmoja ana kundi la utekaji, mwingine kundi la mitandao la utekaji. Wote leo wamegombana. Kwa hiyo mimi nafurahi, na ukitaka kuona mpambano huu kama unajua, kumbe huyu jamaa yeye aliyechukua kundi kwa ajili ya kutangaza utekaji wa uongo mitandaoni ndio anashinda.
Na Bwana Tundu Lissu huyo
Si unaona kwenye mitandao anashinda.
ana nguvu sana kwenye mitandao kuliko Mbowe.
Ana nguvu sana kwenye mitandao kwa sababu wale watu wote waliokuwa wanashiriki kuisabotage serikali kwamba inateka inateka inateka, propaganda kwenye mitandao, wenyewe wateki, wenyewe wanaeneza propaganda.
Yaani waoneza propaganda za uongo.
Yaani wenyewe, ngoja nikwambie, nikupe mfano. Alishawahi kupotea kijana wetu mmoja anaitwa Soka. Sio unamkumbuka? Mimi nikawaambia serikali, huyo kijana alienda kwa ajili ya kuchukua bodaboda yake iliyopotea. Sijui unajua, yule kijana alikuwa mwenyekiti wa vijana Temeke. Lakini makamu wake alikuwa anaitwa Mlai. Alafu dereva bodaboda wake anaitwa Mbise. Wale vijana wakaitana kwenda kuchukua, yani walipigiwa simu, bodaboda yao ilipotea miaka mingapi iliyopita. Wakapigiwa simu, wamepata bodaboda yao waende wakachukua. Kwa hiyo akampigia mwendesha bodaboda wake, akampigia na nani? Na naibu wake ambao wanaongozana kila siku, waende kuchukua bodaboda, wakapotea. Sasa maana yake nini? Yaani mimi nakwambia hivi, haya mambo sio lazima, yawezekana ni yule mtu aliyeiba bodaboda alitaka kuwapoteza au ndio maana nikasema waliachie jeshi la polisi litachunguza lijue huyu kijana yuko wapi.
Ni sahihi kabisa.
Kwa sababu sio kila kitu. Mwanasiasa labda akiguswa na mwingine anaguswa kwenye mapenzi, mwingine anaguswa kwenye wizi, mwingine anaguswa
Ni sahihi. Mfano mdogo, nikutolee mfano mdogo tu Yona. Miaka kama 3 ama 4 iliyopita tunakumbuka diwani wa Kinondoni kule ambaye alikuta kwa Ashura mtoto wa Rwakatare, yule diwani yule alikuta kwa Ashura.
Yeah. Diwani yule Ashura
Ina maana ingekuwa kama ni kipindi hichi wangesema kafanyaje, katekwa. Bahati nzuri hata mstahiki meya wa Kinondoni alihoji kwamba ndugu yetu hatumuoni, tuko katika uchunguzi.
akatekwa na
Mshanifahamu? Mwisho wa siku kakutwa yuko ndani kwa Ashura, hana wasiwasi, miguu juu, simu zake kazima, sio imefanyaje. Kwa hiyo unachokizungumza ni sahihi.
Kwa hiyo ndio maana mimi nasema hivi, serikali sasa hivi ije na mkakati ambao haitaruhusu haya mambo ya free. Yaani iache jeshi la polisi lifanye kazi yao ya kutafuta kama inatokea bahati mbaya, kama binti yetu aliyopotea Azalia, si unakumbuka hapa Temeke. Temeke pale kuna binti yetu alipotea. Lakini polisi walifanya kazi yao, walimpata.
Walimpata, ni sahihi.
Amekatakata viungo sijui mume wake, lakini tungeandika free, CCM wangeandika free, wangempata. Jeshi la polisi lingesema sasa tunatuhumiwa sisi tunafanyaje? Kwa hiyo ndio maana nasema leo, mimi leo nafurahi sana. Mimi nikwambie, Sio kuona Chadema wanavyogombana.
Kuona Chadema anapogombana. Sio wewe tu.
Issue sio Chadema wanavyogombana. Naomba unielewe. Chadema kugombana kesho anaweza kushika nani akashika chama kile akakiongoza Wenje. Anaweza kuongoza Heche. Shida yangu sio hiyo. Shida yangu ni miamba miwili. Moja, aliyekuwa anaendesha kundi la utekaji, mratibu wa utekaji.
Ambaye alikuteka mpaka wewe.
Paka mimi mwenyekiti.
Maana jamani alitekwa.
Unaona?
Ni muhanga kutekwa.
Alafu pili, mtu aliyekuwa anaratibu kundi la mitandao la kueneza uongo kwamba kuna watu wanatekwa. Sijui unanielewa? Issue sio Chadema. Yaani yenyewe kugombana sio shida.
Yaani tunachokiomba pale sisi system ibadilike.
Ni miamba.
Kwenda miamba miwili itoke kabisa.
Ile miamba miwili igawanyike kabisa. Hata Isipatane kabisa.
isipatane kabisa. Isiwe marafiki kabisa.
Ndio hicho nataka.
Mimi na imani Wenje hawezi.
Yoyote awe mwenyekiti pale.
Mimi na imani Wenje nimemuona kidogo ni mtu ambaye ana IQ kubwa sana. Wenje jinsi nilivyomwangalia Yona, kwa sababu kwa kukatisha kwa muda wako. Wenje nilivyomtazama ni mwanasiasa. Yule ni mwanasiasa haswa ambaye anayepambania. Kwa upande mwingine ukimwangalia atakuwa na madhaifu yake ya kikawaida kwa sababu ni kupinga, hata kama inafanywa anaweza akapinga. Ila nikimsikiliza matamshi yake naona yule kijana anafaa hata kuwa mwenyekiti wa Chadema. Kwa muda huu anafaa kuwa mwenyekiti wa Chadema. Hatujajua tabia yake. Wewe umekaa naye.
Nikusaidie. Hawa watu hawa mimi wote nawajua. Wenje yule ni rafiki yangu. Na bahati nzuri alikuwa mbunge kule Nyamagana. So unajua Wenje ana ustaarabu. Wenje amelelewa na ujue, pamoja na matatizo yake Freeman ana tatizo dogo, lakini Freeman Hayuko vibaya sana.
Naye hayuko vibaya sana. Ushauri.
Ehe, yani yeye unamharibu.
Ni ushauri
Ndio maana unakumbuka ni ushauri. Unajua unazungumza ukweli kwa sababu gani? Kama una kumbukumbu nzuri, wakati tu Freeman amesimama Mwanza anasema, na hapa mbele ya watu wa Mwanza na hapa dunia hii niwaambie Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu.
Ushauri.
Unakumbuka?
Sahihi.
Akasema hakuna mtu wa kunizuia kumsifia rais wa awamu ya 5.
Ni sahihi.
Sawa?
Ni sahihi.
Lakini baadaye Ushauri huo Ushauri wakamshauri akageuka.
akageuka. ukaja. Ni sahihi. Hapo hapo kujazia, hata juzi tukichambua ile speech yake kwa kitendo ambacho yeye binafsi alizungumza kwamba alishangaa tu baada ya kuanzishwa maridhiano ndani ya chama chake wakaanza watu fujo. Ina maana bado hawajakaa sawa, fujo zimefanyaje?
Zimeanza.
Zimeanza. Lakini akatoa ushuhuda. Tulikuwa na makesi kibao. Mwisho wa siku akibaki na kesi hizi mbili, na kesi moja na kama isha tayari ishafutika tena.
Mbili. Na yenyewe imeshafutika.
Imeshatoka. Maana imebaki kesi moja.
Imetoka ya Sanga.
Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa mimi ninapomaanisha kwamba Mbowe ni kiongozi licha na madhaifu yake ya kibinadamu kwamba anashikiwa kichwa ili tupate pesa tufanye hivi. Mwenzake Lissu anamtumia Mbowe, ila Mbowe inawezekana hafunguki, haoni mbele. Ushanifahamu? Mimi ninachohisi unachokizungumza ni hicho hicho.
Yaani mimi nachotaka kukwambia ndugu yangu hapa, hawa jamaa Freeman Mbowe yule ana kitu anatamani. Unajua kwa nikwambie hivi, alijiuliza mimi ni mwenyekiti gani wa taifa? Najisifia ni mwenyekiti wa taifa, makamo wangu yuko nje ya nchi Ubelgiji, amejificha.
Kipindi anapata yeye shida.
Yani yeye hawezi kuwa na raha Freeman wakati makamo wake yuko Ubelgiji amejificha huko.
Askofu, umeona alichokiposti Askofu Bagonza? Umekiona?
Sijaona.
Mitano tena Mbowe anasemaje? Mbowe anasemaje? Mitano tena naye?
Nani Mbowe
Kauli kaandika mitano tena, alafu na yaani kaweka Mbowe vs Samia. Alafu wa kwenye Kuna kitu kimeandikwa kwa posti mzee mpaka mzee mmoja sijajua ni nani, sijamfuatilia, akaingia Askofu Bagonza na umeingia huko.
Mbowe hana ukomo. Mbowe hana ukomo. Okay.
Inaonekana Askofu Bagonza yuko upande wa Mbowe. Yuko upande wa
Hiyo nitakuja, hiyo mada nitakuja kuizungumza hapa ya mwisho. Ni kwamba ndugu yangu, hivi wewe ni mwenyekiti gani? Makamu wako yuko nje. Haya, ni mwenyekiti gani? Mwenyekiti wako wa kanda ya Ziwa Wenje yuko nje. Ni mwenyekiti gani? Mwenyekiti wako wa kanda ya kaskazini yuko nje.
Lema.
Mbowe akaona ni vizuri tukae maridhiano na rais,
ili mradi hawa watu
na rais kwa nia njema kabisa, kwa moyo mkunjufu. Yaani mimi nasema yule mama ana moyo wake, mimi sijui kama nitakuwa na moyo wa hivi. Unajua ni mama eti ghafla tu amewasikiliza, warudisheni. Wote wamerudi, na bado mwisho wa siku pamoja na maridhiano ya kuwarudisha wote na kufuta kesi zote, na leo kesi nyingine imeisha. Manake imebaki kesi ngapi? Kesi moja. Lakini pia amewapa bilioni 2 kwa ajili ya kununua ofisi. Ndugu yangu, hivyo mtu kama huyo.
Kuchekesha kitu kimoja, kuna kitu nimekizungumza hapa. Mama anakuwa na moyo. Nikwambie kitu kimoja. Rais Samia bahati nzuri hao watu anawajua.
Okay.
Kwa nini nakwambia nawajua?
Anamjua Tundu Lissu kwa maana kuu moja kwamba wanasema kwamba kuku wako mwenyewe kwa nini akusumbue.
Akusumbue.
Hii ni kauli yangu mimi. Wale kina Lissu kina Mbowe wote ni wananchi wake. Amekaa nao kwenye bunge la katiba, we ni shahidi.
Yeah, amekaa nao.
Kwa vituko vyao ndani ya bunge wanaleta vurugu zao, yeye anawaangalia. Kwa Lissu anamjua vizuri na Mbowe anamjua vizuri. Ushanifahamu?
Sio bunge tu la katiba, hata bunge la jamhuri naye alikaa nao.
Alikaa nao.
Sasa alikuwa makamu wa rais.
Ushanifahamu? Kwa hiyo ana waziri wa mazingira.
Alikuwa waziri wa mazingira.
Kwa anawajua wale watu ambao Lissu anamjua, Mbowe anamjua. Kwa hata wakileta hizi drama, maana hizi ni drama. Hata hii kauli ya mwenye kuzungumza. Hizi ni drama wanazocheza kina Mbowe.
Okay.
Kwa mwisho wa siku rais, kwa mwisho wa siku anaamua kuwapa tu hizo anawapa tu 4R. Wanajua kabisa hawawezi kusurvive ndani ya 4R.
No. No.
Watahitaji tu kuleta vurugu. Mwisho wa siku ndio hivyo, malizia kwanza yone ili nimalizie na mimi tuendelee.
Kwa kifupi mimi nachotaka kusema ndugu yangu, mimi nilikwambia, yani mimi furaha yangu mimi kwenye hii mada sitaki kuzungumza, ni furaha yangu tu.
Wanaendelea kupigana.
Hii miamba miwili nilisema siku ikigusana hii miamba miwili, hiyo ndio raha yetu. Yani kwa sababu sasa utasikia tena watu wanatekwa. Huwezi kusikia watu wanatekwa. Kwa hiyo polisi, nyie endeleeni kuhangaika na ajali za barabarani. Ajali za barabarani ndio zinakuwa kubwa. Sasa pambaneni na ajali za barabarani. Lakini masuala ya kutekwa, wale jamaa watekaji wanagombana, watengeneza issue ya mtandaoni, skendo kwenye mitandao kwamba kuna kutekwa, wanagombana.
Kendo.
Kwa hiyo sisi tuache waendelee kugombana na maisha yaendelee sana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa upande wangu kwa kumalizia, ningependa nizungumze machache tu. Ndugu yangu Yona, ulichokizungumza juzi, nilikuwa na kijana mmoja yuko pale sehemu moja, nilienda Kigamboni kule sehemu moja Mji Mwema. Baada ya kufika Kigamboni kakutana na kijana mmoja wa Chadema, jina la mwisho nakumbuka Kasambala. Hata ukiingia kwenye YouTube jamaa zetu Waswahili hawa wamepost ile video.
Okay.
Alichokizungumza yule jamaa mwisho wa siku anakuambia, alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu kiukweli ninachokuambia, ikitokea Mbowe kashinda tunahama chama.
No.
Aliingiza mpaka mambo ya kiimani, sitowaruhusu kuyazungumzia kwa sababu hatutaki kutengeneza chuki. Tunachotaka kutengeneza ni nini? Ni imani na amani ndani ya taifa la Tanzania. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Alisema uwazi, hata nikipiga simu hapa. Ushanifahamu? Hata nikimpigia simu Kasambala, hebu niambie, ulisema kwamba endapo Lissu atashinda mtafanyaje?
Boy.
Akasema Mbowe atashinda mtafanyaje? Alizungumza kwamba akishinda Mbowe tunahama chama.
No.
Ushanifahamu? Hivyo vitu nimevisikia kwa masikio yangu, na hata sasa hivi nikisema nipige simu nimpigie, hiyo kauli lazima ataizungumza. Na akasema kajipanga, anasema kwa umafia wao wanaongoza,
Kwa kura.
umafia wa kura wanaongoza upande wa Tundu Lissu, mpaka akadiriki kusema CCM hamna chochote wanachokijua, sisi ndio tunajua vitu. Akazungumza maneno mengi sana. Nilikuwa uwanja mmoja, nimesimama kwenye uwanja fulani napita pale, nakumbuka siku ilikuwa time ya saa 3 usiku, nilikuwa napita nielekea naenda kuvuka ili niende nakokaa mjini huko. Ushanifahamu? Kwa mwisho wa siku akaniambiaje, bwana sisi tunasubiri atangazwe Mbowe na sisi tuondoke. Nikamuuliza swali jingine moja tu. Mbowe mwenzenu kajipanga na wapiga kura wengi. Kwa sababu ile kamati kuu watu wengi ni wa Mbowe. Ushanifahamu? Wewe unachokijua, sisi ndio wenye chama. Nikamwambia jaziba za nini? Sio jaziba, unaniuliza maswali gani hayo?
Yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu.
Sisi ndio. Hana ujumbe? Yaani wewe unakwambia si mjumbe, hana cheo chochote ndani ya uongozi. Yona, naweza nikampigia simu, haina nimpigie nisimpigie. Ushanifahamu? Yaani sikufiche, ilibidi sasa nisibishane naye kwa sababu nabishana na mtu ambaye hana maamuzi ya aina yoyote. Kwa kiufupi kwamba sisi tunachoshukuru kwamba mimi ninachoombea kila siku nazungumza, naombea wagombane ili sisi wa Tanzania tuendelee kuishi kwa amani. Maana propaganda sasa hivi za uongo, kusingizia kuna kitu fulani, yote hakuna. Sasa hivi nchi tunaishi nchi baridi kwa amani kabisa, hakuna propaganda ya aina yote ambayo inayoenezwa hivi sasa.
Kwa amani kabisa.
Kwa hiyo ndugu zetu watazamaji, kilichopo hapa sisi ni wanaharakati. Yaani huu mkanda ndo kwanza tumeufunga. Yaani mwendo ni ule ule. Mwendo ni ule wa kumtetea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa makini kwenye matamshi yetu, la kwanza hilo. Hatutombugudhi Mtanzania yoyote, ila tutamtetea rais wetu kwa njia yoyote. Ila atakayemvaa vibaya rais wetu Samia Suluhu Hassan akazungumza maneno ya hovyo, wanaharakati wote tuko watatu. Mmoja hapa tutakuja kumtambulisha siku za mbeleni.